Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana the word of God. Welcome the word of God. Na tubarikiwe. Nataka tusome leo katika Methali 6 kuanzia hapo 16. Proverbs 6 chapter verse 16. Na neno linasema kuna vitu sita anavyovichukia Bwana, naam viko saba vilivyo chukisho kwake. Mungu anasema kuna vitu ambavyo havimfurahishi, lakini ni sita, vitu sita, lakini anarudi anaongeza nini? Moja inakuwa saba, vitu ambavyo havifurahishi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. 17 inasema macho ya kiburi, ulimi wa uongo na mikono imwagao damu isiyo na hatia. Bwana Yesu asifiwe. Mara mingi ni vizuri kukaa tukifuata njia za Mungu, na ni vizuri kutafuta huyu Mungu, na ni vizuri kumpenda Mungu. Zaidi ya yote, tukimpenda Mungu anatufundisha neno lake vizuri sana kupitia Biblia. Neno linasema ya kwamba macho yenye kiburi na ulimi ya uongo na mikono ambayo inaenda kumwaga damu yenye haina makosa. Macho ambayo inaona. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo macho ikiona inaenda kuharibu. Hiyo Mungu anasema apendi hata kidogo. Mikono ambayo inaenda kuua mtu mwenye hajafanya makosa. Kwa hivyo kuna mambo zingine ni Mungu apendi. Mambo ambayo itafanya wewe yani uwe kuwe umepeleka hasara. Na the moment you love God, hauwezi fanya mambo haya yote. Lakini wakati utakosa, utaignore God, the word of God, utajikuta wewe ndio unaua, wewe ndio unaongea uongo, unaekelea watu mabaya, unapangia watu wakauliwe, unakuwa kwa grupu ile inauana, unakuwa hauogopi hata ukisikia mtu anaenda, unashuhudia ya kwamba you are the one of group ambayo inaenda nini kupigana. Bwana Yesu asifiwe. Wewe hata uogopi kama ukipiga mwenzako utamuua, kama hata akikufa kama utajali. Kwa hivyo Mungu anasema ya kwamba haya maneno yote, Bwana Yesu asifiwe. 18 inasema ya kwamba moyo uwazao mawazo mabaya, miguu iliyo miepesi kukimbia maovu. Moyo ambayo inafikiria watu mabaya. Wakati uko na rafiki yako, hata kama utamwambia unampenda, unakuwa tu unamufikiria mabaya, unamtendea mabaya, unamuombea mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua tunaambiwa ukiwa na upendo hauwezi ombea mtu mabaya, na huwezi ua mtu, na huwezi sikia wivu kwa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Praise the living God. Mungu anasema ya kwamba ukiwa na upendo, miguu yako haiwezi kukimbia haraka kufanya jambo lile alipendezi Mungu. Au neno linatufundisha ya kwamba ni vizuri sana sana kumpenda Mungu. Maana ukipenda Mungu, mambo haya yote yameandikwa mabaya hapa yatakufanya, itakuweka uoga. Useme kwa because you love God, hauendi kutenda haya. Ni kwa sababu unamuogopa Mungu kupitia upendo wa moyoni mwako, hautakubali kufanya nini? Kwenda na njia ambayo haitapendeza Mungu. Rafiki yangu, mahali tulipo saa hii na mahali tunaelekea saa hii, kama hatuna upendo hatuwezi nini kumuona Mungu. Ni vizuri Mioyo yetu yanampendeza Mungu. Ukiona mwenzako ya kwamba ana njia ambayo haifai, mkataze. Ukiona mtu anaumia, muombee. Ukiona anything ambayo haipendezi Mungu na iko na mwenzako ama iko na mtu ama iko na anywhere, unaomba. Hiyo ndio moyo safi. Bwana Yesu asifiwe. Verse 19 nasema shahidi wa uongo asemaye uongo naye apandaye mbegu za fitina kiti ya ndugu. Shahidi wa uongo ambaye anaenda kuongea maombo ya nani ya mwenzake, anamwekelea. Bwana Yesu asifiwe. Anaenda kuweka nini? Fitina. Anaekelea ndugu yake, anamfinyilia, anamwekelea mambo ambayo haipendezi Mungu, anamwekelea mambo mengi. Mungu anasema hiyo mambo haipendezi Mwenyezi Mungu. Na Mungu anarudi anasema hapa verse 20 anasema ya kwamba mwanangu, shika maagizo ya baba yako, wala usiache sheria ya mama yako. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wakati utatii mzazi wako utaweza kuona mabaya na utaweza kujua haya ni mabaya na haya ni mazuri. Maana mzazi yule mzuri anafundisha mtoto mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Na lakini mzazi yule mbaya aogopangi kufanya mabaya kwa mtoto. Unajua the moment utafanya mabaya mbele ya watoto, watoto watakufuata, watafuata hayo mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Na neno linasema ya kwamba yafunge hayo katika moyo wako daima, jifike hayo singoni mwako, ujifungilie nini hayo mambo yote mazuri, uyafunge yote kwa singo yako, uendange na hiyo na hayo mambo yote, usije ukakosana na Mungu. Maana nini, yani Mungu anasema ya kwamba yafunge hayo katika moyo wako daima, uiweke kwa moyo wako daima, ujifike hayo singoni mwako. Na neno linasema kwamba uyafungilie kwa uyaweke kwa moyo wako na ujifungilie kwa shingoni mwako. Bwana Yesu asifiwe. Na neno linasema hapa 22 inasema kwamba uendapo yatakuongoza, ulalapo yatakulinda. Kwa hivyo neno la Mungu linasema kwamba neno la Mungu anasema ya kwamba kupitia neno lake, wakati utajifundisha haya yote Mungu ametuambia hapa katika Methali, uyafungilie kwa singo lako, uyaweke kwa moyo wako. Wakati unalala yatakuongoza, ukiamuka yatakuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unaona ukipitia mambo mabaya sana, ni vizuri unauliza, kuna jambo ambalo nimekataa kulifuata ambalo limetoka kwa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana neno linasema ya kwamba ukilala utalala na nini? Ukiwa hiyo mambo yote ikiwa moyoni mwako, na unapoamuka mambo yote utaamuka nayo mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Maana ulifanya nini? Ulipenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Neno linasema ya kwamba uamkapo yatasungumza nawe. Kwa hivyo unaona, wakati unalala jua umelala haji. Maana kile jio, na ndio unaona neno linasema ya kwamba usije ukangojea jua iishe kabla haujasameheana na mwenzako. Maana ukilala, ukiamuka, Neno linasema ya kwamba uamkapo hayo mambo yote itaamka na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na yatazungumza na wewe. Kwa hivyo kile utapanda moyoni mwako ukilala usiku ndio kitakuamkia asubuhi hiyo. Kwa hivyo ndio neno linasema kwamba wakati tutapanda mazuri tutafuna mazuri. Ukipanda mabaya utafuna mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Neno linasema hapa 23 verse 23 inasema maana maagizo haya ni taa na sheria hiyo ni nuru. Yaani hii mafundisho ya Mungu inasema ya kwamba ni taa ambayo inatuongoza wherever we go, wherever tutarudi. Wherever we go, wherever you back. Neno hii linatufundisha every day, every night, tuamkapo, tulalapo. Bwana Yesu. Na ndio unaona neno linasema kwamba ukipanda mema unafuna mema, ukipanda mazuri una nini? Unafuna mazuri. Bwana Yesu asifiwe. So neno linasema ya kwamba inasema na sheria hiyo ni nuru. Na hii sheria ya Mungu ni lazima tufuate, maana ukifuata sheria ya Mungu, neno linasema ya kwamba utakuwa nuru. Maana ukitaka kukaa kwa giza, utakataa kusikia vile Mungu anasema. Lakini ukisikia Mungu anasema kwamba usiue, usiekelee mwenzako, usichukie mwenzako, sasa hapo uko nuruni. Hata mtu ajaribu, hata giza ikuje, haiwezi kupata. Maana giza isatoka kwako. Nuru ndio iko ndani, iko na wewe. Kwa hivyo hata ukiamka, unaamka na nuru ya Mungu. Ukienda, maneno yale yote umeyatenda yanapelekana na wewe. Lakini ukiyafanya yanakufuata na njia mbaya sana, zaidi ya sana. Neno linasema hivyo na neno linasema ya kwamba na maonyo ya kumwadilisha mtu ni njia ya uzima.